Now, despite an influx of guests trooping the coast region for Christmas celebrations, small business people and Kenyans in general say 2023 has seen extremely hard in terms of the cost of living. Traders claim business has been slow throughout the year and the festivities have not been any better. Tobias Chanji reports from the coast.
Salim Gala is a small-scale trader dealing in clothes. He's based at Kenya's oldest market, Marikiti. Despite the high number of buyers surrounding him, Gala says sales are very low. He argues that the inevitable high prices are to blame.
Uchumi kidogo ulikuwa mzuri, lakini sasa hii alipoingia huyu jamaa anasema hustler, alitusaidia sisi kama mahustler, lakini sasa sisi mahustler ndo tunaumia, kwa sababu tukiangalia pale petrol station mafuta imekaa more than 6 months haijashuka 200. So ndio maana hata unaona Christmas mali tuko nayo mingi, tuna expect customer wawe wengi, lakini tunawauzia ni kidogo.
He faults the expenses incurred in ensuring good get to the market.
Bei ya bidhaa imebidi tuongeze maradufu, kwa sababu kwa maduka tunapewa kidogo bei ya juu. Zamani ilikuwa tunapewa bei ya chini, tunatafuta 50, 100, lakini sasa hivi tunapewa kama ni kiatu nilikuwa nikipewa na 250. Sasa hii kiatu napewa na 300. Natakikana niuze 350 kwa sababu nitafute ile 50 ama 320 kwingine.
Buyers say they cannot keep up with the rising prices.
Sasa shida tu ni uchumi vile imekuwa. Kawaida tunanunua vitu kwa bei nafuu, lakini saa hii imekuwa ni ngumu sana. Vitu ni bei ghali, ukibagain pia wanabiashara wanaona vibaya. Sasa hali imekuwa ni ngumu, lakini tunapambana hivyo hivyo.
Despite December being a festive season, traders who are both Christians and Muslims usually rely on such occasions to improve the sales. But this year, things are tough.
Mwaka huu vimekuwa viko juu sana, kwa sababu nazi kama ni shilingi 100, mtu atataka nazi mbili itakuwa shilingi 200, ambako anataka kufanya pengine labda vichungu viwili ama vichungu vitatu, vote vitamtumia nazi. Sasa inakuwa ni gharama iko juu.
Na biashara kama tunavyosema mwanzo, sivyo tulivyotarajia vile zilikuweko. Biashara bado iko baridi kulingana na hali ya uchumi vile iko nchini Kenya.
Tobias Chanji, KTN News.
Away from that, and 26 revelers who spend the night behind bars after